Hongera kwa show yako ya Mwanza.
Bwana, shukrani sana.
Ya, tujategemea kukuona unapanda mapema sana, mara nyingi kwenye mikono najua mwishoni mwishoni hivi.
Bwana, leo wameni bless bwana.
Imekuwaje?
Kila siku tunakaa mwishoni, siku nyingine tunafaa perform mapema kama hivi. Lakini pale unaona kama kale nilivyoipanga ilikuwa kali zaidi kwa sababu nilikuwa naanza na bendi ujue. Sema bendi wanasema imezingua sound. Kwa ndio maana tuka flip faster pale na Diomi tukapiga pamoja na Diomi, lakini nilikuwa naanza na bendi alafu nakuja kwa DJ. Nilikuwa nimepanga show yangu vizuri kabisa.
Nice. Hata hivyo umefanya vizuri, Fidi amekutambulisha, amekukaribisha mkoani kwake, lakini ulichokifanya ni balaa.
Lazima sisi bila Fidi tusingekuwa tuna rap bwana. Si unanielewa? Tunamheshimu dingi yetu yule. Kwa kila nikijaga Mwanza hapa kama kunatokea show ni Fidi yupo, basi ni lazima nikaribishe hapa nyumbani. Yeah.
Kwa shangwe waliokupa unahisi wanakudai watu wa Mwanza.
Wananidai sana. Tena nahisi wananidai show kabisa. Unajua ndio hivyo, ngoja tupambanie. Wananidai show ya kwangu kama hii. Yaani isiwe fiesta sasa. Iwe show yangu kama hii yani ya cloud hii wananidai. Kwa sababu mimi naweza kukaa stejini hata masaa 3, mimi ukiniweka stejini nakaa. Yaani na uwezo huo mimi. Sema tu sijawahi kupataga show niitwe afu nikae hayo masaa. Si unanielewa? Ili show hiyo itokee inabidi iwe yako.
Okay, Stamina.
Ndio unaweza
Kwa una mpango wa kuandaa hiyo show yako kwa ajili ya kufanya
yani kama kuna sponsors kuna nini, yani mimi nakaribisha. Mimi napenda sana kufanya show ya kwangu. Akina Casper kina nani watu wanafanya hizo. Si unanielewa? Ili tuwe wakubwa lazima tuwe tunafanya vitu vya namna hiyo. So hatuwezi tu kila siku tunakuja matamasha ya watu 16, 20. Inabidi matamasha ya mtu mmoja yaandaliwe. Si unanielewa? Eh.
Sawa, tunajua nyuma uliwahi ulikuwa unapandaga mwenyewe kabla ya kuanza kupanda na Roma, yani kabla ya Rostam. Leo umerudi umepiga mwenyewe bila Roma. Unampa salamu gani ndugu yako?
Anaziona unafikia aone. Hapo kwa mpaka yule si unajua yule mnafiki mnafiki yule.
Tanga.
Kwa hiyo yani lazima atakuwa yuko live anaangalia show hapo. Yaani lazima hapo nitakuta message zake tu hapo.
Lakini Stamina, show nyingi za Fiesta za miaka iliyopita mara nyingi unapanda na Roma.
Na Roma eh.
Hii chemistry ya mshikaji pamoja na mshikaji wako Roma unaimiss kwa namna moja ama nyingine?
Ah, sio yaani toa hata namna moja nyingine toa. Yaani naimisi kulikoni. Kwa sababu yule ni mshikaji wangu, sijui unanielewa. Tumefanya vitu vingi. Alafu sasa naye ni moja kati tu. Unajua mimi na Roma tumekutana kwenye nani ugomvi wa stage kama hivi. Matamasha fulani ya Koko kama unayakumbuka yale. Na ndio tunakutana hivi hivi. Tunatuniana kweli vifua kwa sababu hata naye ni moja kati ya watu ambao nawaamini sana stejini. Kwa hiyo tulivyokuja kuunganisha nguvu ikawa noma. Mimi nakwambia kabisa, yani sijui naona siongee kwa kujisifia, lakini yani mimi Roma, mimi hapa Roma hapa. Amlete yoyote hapo. Unajua wewe yoyote yule mlete.
Na yeye alitamba akasema na uwezo huu, yani miongoni mwa watu ambao akiwaangalia anamuona.
Ana uwezo huo, ana uwezo, ni msanii mzuri na stejini yuko vizuri sana. Si unanielewa, lakini naongea tu kwa upande wangu, yani unatukuta Rostam tumekamilika.
Sawa, sisi hatutaki kukuchonganisha, lakini tunatamani kusikia kutoka kwako. Unahisi nani anaweza akapanda akakuficha kwa hichi ulichofanya leo?
Sasa sijajua kama tupo kwenye mashindano
Yaani hata kukuficha fulani.
kama kuna mashindano mimi sikuta sijui. Mimi nimefanya show yangu kwa upande wangu. Anayekuja anaweza kalifunika hilo funiko, inshallah kila la heri, lakini mimi ninachokijua, mimi mfanya biashara.
Wewe Baisa unamuweza Baisa kwenye stage?
Mimi mtengeneza eh?
Baisa.
Hapo unanichonganisha. Blaza, hadi yule ni blaza ujue, si unanielewa? Hata kama utasema aniwezi, lakini heshima yake wewe uiwezi pia. Kwa miaka ambayo Baisa kakaa kwenye game, yani mimi siwezi kujitutumua eti nikasema eti mimi namficha Baisa. Amna, naheshimu mwanangu. Yani sio watu wasanii wangapi hatuko nao babu. Wanaiti dudu dakika 0 wanachimba. Huyu Baisa unayemzungumzia huyu tangu Blue Blue. Leo hii tunabisha naye kwenye stage hizi hizi. Lazima tuwape respect ya mabraza mwanangu, noma sana.
Una salamu zozote kwa waandaaji kuhusiana na mikoa iliyobaki?
Ah, sasa si unajua sisi tunaotafuta riziki ukitupa kama hivi tunakomesha. Sasa wale wako nisijione mkono unaofuata.
Stamina, umesema kitu kwamba bila Fid Q pengine wewe ama hip hop ya Tanzania ingekuwa wapi?
Yeah.
Mtu anaweza kawa ameisikia hapo tu, hajui zaidi ulimaanisha kwa undani zaidi.
Mimi mbona ni mtu ambaye sijawahi kujifichaga. Mimi role model wangu ni Fid Q bro. Yaani nisikudanganya na chochote. Hawa kina Tupac, yes, kina Tupac ndio, lakini yani unaanzaje kwenda nje huko? Tupac mimi namjua. Tupac mimi sio ndugu yangu, sio mshikaji wangu, sijawahi kupiga naye story, lakini Fid ni brother yangu. Na hata watu walionipokea kwenye game yangu mimi ni Fid. Hapa town hapa unavyoona mimi nimekuja da, Fid ndo kanipokea. Na alinitoa kwenye matamasha Morogoro huko. Kaniambia bwana, bwana wewe njoo basi da.
Hapa ni Mwanza bro.
Nikaibuka da, ndo mtu wa kwanza ananishika na kuniambia bwana studio hapa hivi bwana hivi, jiheshimu hivi. Yaani unavyoniona mimi, huyu ni Fid Q. Kuanzia tabia zangu nini kila kitu. Yaani kanikuza kwenye vitu vingi, sio kwa ni kuchana tu. Muziki sio kuchana tu. Kanikuza kwenye vitu vingi. Ndio maana yani Ukigombana Fid Q umegombana na mimi. Yaani ugomvi na ununua vizuri tu kabisa.
Ama na game kick pia.
Amekuwa anatoa comment kuhusiana na matamasha bure kwamba hayawapi value wasanii. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaalikwa kwenye matamasha mengi. Ukisikia la bure vipi unaenda unakufanya kwake?
Unajua changamoto, usichanganye uhalisia na riziki bro. Si unanielewa? Kuna muda pia utaki ndio unaona, lakini mwanangu riziki unakuta watu wamekupigia na wanakulipa hela ambayo wewe uko satisfied nayo. Kwa nini usiende? Si unaelewa? Lakini wote mimi na imani kila mtu ana lengo la burudani. Anayeweka show ya bure, anayeweka show ya kiingilio. Kila mtu wewe unajua show ni the way unavyoivalue wewe. Ujue Fiesta ni brand. Si tangu tunakuwa ujue Fiesta ni sikukuu, yani inajulikanaga. Wao wamebrand hivyo na wao wameona kwa kutokana na thamani ya Fiesta hatuwezi kuweka bure. Sisi tunawekea kiingilio. Na kama wanafanikiwa it's okay, na wale wa bure usiwadharau sababu wanatoa riski pia. Kwa kama na wenyewe wanafanikiwa kwa wanachokiamini, mimi naona all is good to bro.
Paradise Music Studio, studio yako ipo tu, hauzungumzi sana, tunaona tu kazi kutoka studio.
Yeah. Mimi studio yangu nishasema mimi sitaki kuizungumzia.
Okay.
Studio yangu mimi itajizungumzia. Yaani mimi natoa mawe tu. Kila jiwe unaoliona natoa studio kwangu. Si unanielewa? Kwa hiyo yani wewe jua tu, yani ukiona jiwe langu tu jua ndio studio yangu. Kwa hiyo yani sina haja kuizungumzia studio yangu sina. Alafu mimi sikufungua ile. Ndio maana mimi hata underground wakija wengine wanaambia rekodini bure tu.
Ah, utozi hela eh?
Sio stores hela. Yaani kuna dogo namuona ana kipaji alafu hana hela. Yaani siwezi kusita eti kumsaidia yeye rekodi. Mimi sikufungua studio ili eti nifanye mabiashara nipate hela. Nilifungua studio kwa kutimiza malengo yangu. Mimi nimehangaika sana kurekodi bro. Maproducer wamenitesa sana. Tiwa sana benchi, fuatilia sana kazi zangu. Nilisema kabisa yani ni lazima nikitoa albamu yangu ya pili. Nilisema kabisa nikitoa albamu yangu ya pili ya Paradiso, yani hela yake yote situmii hata shilingi 100 mimi. Naenda kuiweka kufungua studio ili nitoe kwanza ile kero ya production ambayo naipataga. Kwa sasa hivi producers wanakuwa wananifuata mimi Makongo.
Okay.
Kwa na enjoy tu sasa hivi. Yeah.
Sawa, lakini pia ulishawahi kuzungumzia kuhusiana na kufungua na klabu ya mpira wa miguu.
Ipo. Si nimeingiza timu hadi Ndondo Cup.
Eh?
Mimi nina timu kabisa.
Inaitwaje kwa asiyejua?
Makongo FC.
Ni ya Stamina.
Ni kwa sababu niko makampani yake kani makazi yake yako Makongo. Ni timu yangu kabisa. Nilitaka niite Stamina FC kwenye Ndondo Cup nimeingia kama Stamina FC, lakini ligi daraja ya tatu tunacheza kama Makongo FC.
Okay.
Ni timu yangu kabisa. Kwa hata ukitaka game ni timu yangu kabisa, vijana ninao na vijana wengine nimewauza, nashukuru Mungu. Vijana wawili nimewatoa, mmoja nimempeleka Mtibwa, ameenda trial, amepita kwa Tanzania under 20, na mwingine kama nampambania kambi yasu. Kwa hiyo umeona ndo tunaendelezana hivyo hivyo tu taratibu.
Na unatia mpunga pale sasa.
Dogo kwa mfano ana kipaji, mwache aende, kwa sababu mimi mwenyewe footballer. Mimi sasa hivi kwenye jinsi nilivyo, mimi sasa hivi siwezi eti nikakomalia mpira unitoe. Mimi sasa hivi nafanya zangu muziki, lakini nikiona dogo footballer ana kipaji nao push madogo zangu waende wengi sana.
Oh yeah.
That's proper.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.